Audio Jungle. Audio Jungle.
Hiyo darasa la 7 2024. Tunaomba mpite pita pale meza kuu, mnasalimia, mnakuja kukaa. Makofi na vigelegele.
Ambazo ni maalum katika maisha ya wanafunzi hawa. Ni siku ya kipekee tunaposhuhudia haya mahafali ya 51 tangu pale shule ilipoanzishwa. Eti baba mzazi alimbaka mtoto wake wa kumzaa, ikafikia hatua yule mtoto akapoteza maisha. Maswala kama haya katika jamii hizi za kwetu kwanza ni ya aibu. Yalitajwa kwa mzazi mmoja, sina uhakika ni wangapi ambao wanafanya mambo haya kwa siri. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, roho ya utu isiondoke katika maisha yetu. Roho ya utu ikiondoka katika maisha yetu, tunageuka kuwa na roho ya wanyama. Niwasihi sana ndugu zangu, nitoe wito kwa viongozi wa kidini, mimi nikiwa mmoja wenu, na viongozi wa serikali na viongozi wa jamii, naomba tuendelee kuelimisha jamii yetu ya Kitanzania. Tunapotoka, wazazi tunapotoka, walezi tunapotoka, jamii tunapotoka, matendo ya kinyama yanasikika, matendo ya ukatili yanasikika katika jamii yetu. Niwasihi sana, ninaomba tena, watoto wetu wanahitaji kuishi katika kuendeleza shule hii. Na nipende kushukuru wafadhili, ndugu Trondi, unapotoka mahali hapa ukienda Norway, kwa kweli tunathamini sana msaada wa Norway, tunathamini sana msaada wa Australia na Canada na mataifa yote, Netherlands na Uingereza na makao makuu ya kimataifa, pamoja na mataifa ya Sweden na mataifa mbalimbali. Niwashukuru sana wafadhili wetu kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ya leo kuwepo mahali hapa. Niwapongeze sana darasa la saba. Hongereni, hongereni na Mungu azidi kuwainua. Mmemaliza safari hii, lakini safari inapoishia inaanzisha safari nyingine. Na tunawaombea ya laheri ili Mungu aweze kuwainua na kuwasaidia. Lakini pia ningependa kusema hongereni wazazi kwa kuwaleta duniani hawa vijana na pia kuwaleta kwenye masomo au kwenye laini hii. Ninaamini kuwa ambaye Mungu wetu ambaye ni mwaminifu atawafanikisha, kwa sababu tunaamini katika yeye kwamba atawafanikisha watakapokuwa wamefaulu, basi wataendelea na safari yao inayofuata katika masomo. Mungu na awabariki sana. Asante kiongozi kwa ukaribisho, lakini pia asante kwa mwaliko, maana tumekuwa mahali hapa, basi tuenjoy, tufurahi, tusherehekee pamoja na watoto wetu. Walimu, hongereni sana pia kwa sababu mmefanya kazi nzuri. Watu wanapendeza. Hebu angalia vile wanavyopendeza. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ninaamini hawapendezi hivyo peke yake, naamini pia wanapendeza katika vichwa vyao, katika ubongo wao. Wanapendeza kwa sababu ya walimu wamefanya kazi nzuri, ndio maana tunawaona hivyo walivyo. Mungu na awabariki sana.
In 2022, Norway launched a strategy for inclusion of people with disabilities in all development cooperation. It's called Equality for All.
Mwaka 2022 Norway iliruhusu jumuishi, elimu jumuishi ambayo inaitisha kwamba ni sehemu ya watu wote jumuishi kwa elimu jumuishi bora.
It acknowledged that we need to do more to promote equality and combat disparities and discrimination and ensure that people with disabilities can participate in the society on equal basis and on your own terms.
Lengo ni kuhakikisha unatoa elimu bora na kuhakikisha kuvunja ule ubaguzi na kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wote wanashiriki kwa ubora na kwa katika hali zote za haki wanazotakiwa kupata katika elimu.
Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi wa darasa la 7 2024 tulianza darasa la kwanza mwaka 2018 na leo hii tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake kwa kumaliza elimu ya msingi tukiwa wahitimu 27, wavulana 12 na wasichana 15. Ni imani yetu kuwa kutokana na maandalizi yetu mazuri, maombi yenu na imani yetu kwa Mungu Baba, tumefanya mtihani wetu wa taifa vizuri sana na tunategemea matokeo mazuri yatakayowashangaza watu kwa kufaulu kwa madaraja ya juu. Tunawaahidi kufaulu wote 27 na kuchaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mapema mwakani 2025. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa na matokeo mazuri kwa wahitimu wa darasa la 7 na hata mitihani ya ndani ya shule imefanikiwa kutoa elimu bora kutokana na kuwa na walimu bora na watumishi bora kwa kila idara. Wanafunzi wengi wamekuwa wakifanyiwa ukarabati tiba, hali inayopelekea wanafunzi wengi kuweza kumudu kujitegemea zaidi baada ya kufanyiwa marekebisho hayo ya viungo vyao. Ujuzi wa stadi za maisha na ujasiriamali, hali itakayotufanya tuweze kumudu kujitegemea kwa kushiriki na kufanya kazi za ufundi na ujasiriamali ili kupambana na maisha huko tuendako. Mfano, tumefundishwa matumizi ya kompyuta, ufundi stadi katika ushonaji wa utengenezaji wa vifaa vya mikono, ufumaji.
Shule ya Msingi Jeshi la Wokovu ni shule ya bweni maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa viungo na ulemavu wa ngozi. Shule inaendeshwa kwa ushirikiano baina ya Kanisa la Jeshi la Wokovu na serikali kupitia Halmashauri ya Manispaa ya Temeke. Huduma za afya na wanafunzi, kuajiri watumishi wasio wa walimu, mfano walezi, wapishi, walinzi, physiotherapy na kutoa mahitaji mengine muhimu kwa wanafunzi. Serikali kupitia Halmashauri ya Manispaa ya Temeke inahusika na kuajiri walimu, kutoa ruzuku ya uendeshaji wa shule, kuwasafirisha wanafunzi watokao mikoani wakati wa likizo ndefu na mahitaji mengine ya kitaaluma. Aidha, Kanisa la Jeshi la Wokovu na serikali hushirikiana katika kutoa huduma ya chakula kwa wanafunzi. Shule ina jumla ya vyumba vya madarasa 7, darasa la kwanza mpaka darasa la 7, mabweni mawili, bweni moja la wavulana na lingine la wasichana, bwalo la chakula moja, chumba cha mashine za kufulia nguo za wanafunzi, chumba kimoja cha kompyuta, maktaba moja, ofisi moja ya mwalimu mkuu, ofisi ya walimu. Pia ina chumba cha karakana na pia na chumba cha mazoezi. Shule ina jumla ya wanafunzi 252, kati ya hao wavulana ni 150 na wasichana ni 102. Kati ya hao wanafunzi wenye ulemavu wa viungo ni 235 na wenye ualbino wa ngozi ni wanafunzi 17. Shule ina jumla walimu 13, kati ya hao walimu wa kiume ni 3 na walimu wa kike wako 10. Malengo ya shule. Shule inalenga kutoa elimu bora kwa wanafunzi wenye ulemavu ili wamalizapo elimu ya msingi waweze kujitegemea kimaisha. Shule imelenga kurekebisha hali za ulemavu wa wanafunzi, rehabilitation, kwa kushirikiana na hospitali za CCBRT na MOI. Moto wetu wa shule ni ulemavu sio kushindwa.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza. Hatujamaliza, safari bado ni ndefu, lakini mtafika. Tushasema ulemavu sio kikwazo cha kufika wapi malengo yenu. Mimi mwenyewe nilikuwa darasa la 7 kama nyie. Leo hii nipo Muhimbili, nimaliza mwaka wangu wa mwisho, nimesoma pharmacy. Changamoto ni nyingi, lakini kila kitu ukimshirikisha Mungu utaweza. Msiogope kabisa.
Watoto wa Jeshi la Wokovu kwa sisi ni fursa, kwa sababu sio wengi wanapata fursa hii. Ninawaombea Mungu watoto hao wakazidi kukua kwa hekima na kimo, wakimpendeza Mungu, wakamshike sana elimu, wasimwache. Lakini walezi, mwalimu mkuu na mkurugenzi, na wakabidhi pia kwa Mungu. Kazi mnayoifanya Mungu atawalipa.
Tunaongea kwa raha, ingawa tuna fadhaa fadhaa, twawatakia furaha furaha, kwa huzuni.